Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Naam. Waislamu, nadhani message ambayo ndugu yetu Sheikh wetu Mahmud Mpenzi mashallah ametufikishia nadhani imefika sawa sawa. Tunaomba wanawake kidogo wapunguze kelele inshallah. Wanawake wapunguze kelele kwa sababu kuna message ambazo zinatoka huko mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuzisikia vizuri ikiwa patakuwa kelele inshallah. Kwa hiyo nafasi hii Waislamu tunamkaribu Sheikh wetu, mzee wetu, mwalimu wetu inshallah Sheikh Salum aweze kutupa naye inshallah sabuni ya moyo, halafu nadhani itakuwa ndio mwisho wa kufungia kikao chetu inshallah. Sheikh fadhal.
Wapenzi waheshimiwa, kina baba, kina mama na vijana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kila sifa kamilifu, kila sifa takatifu ni zake Allah, kwa sababu ametuongoza kuwa Waislamu, neema ambayo sisi tumerithi hatuijui. Lakini tafuta mtu amesilimu, ametoka katika ujahilia, aliishi vibaya kwa kukosa imani, kwa kukosa kumjua Mola wake, Mungu wake aliyemuumba. Alikuwa katika haramu, ndo mzee wa haramu, mama wa haramu. Hakupata starehe kule katika zile haramu. Bali sisi tuko katika nchi hizi za wazungu ambao wanakatazana kuwa na imani, na imani hasa hasa Uislamu. Watoto wanajiua, wanamume wanajiua, wanawake wanajiua, wazee wanajiua, watu wote wanaishi katika dhiki, matatizo ya nafsi, matatizo ya kukosa starehe. Ndio maana hii aya, alhamdulillah, kila sifa kamilifu ni zake Allah, alladhi hadana lihadha, ambaye ametuongoza kuwa Waislamu. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na tusingeliongoka tukawa Waislamu tukajitahidi kuwa waumini katika ulimwengu wa fitna, ulimwengu wa anasa, ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa matamanio, ulimwengu wa ghasia, wa maasi, wa matatizo. Fitna zote zinapatikana wakati huu. Hata sheitani hajawahi kuzifundisha hizi fitna zinazofanywa na wanadamu. Kwa masikitiko, na baadhi ya Waislamu wanachangia kuungana na sheitani katika kuukuza ubaya na madhambi katika ulimwengu huu. Tuseme sisi yote hapa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sisi yote tunaamini kwamba Uislamu ni neema, lakini tunatofautiana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Sisi leo Waislamu wa kuzaliwa tunatofautiana na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sisi leo hatuna ladha, hatuna utamu, hatuishi Uislamu alioishi Uthman ibn Affan baada ya kusilimu. Hatuna raha, utamu kama aliokuwa nao Ali ibn Abi Talib na wale 10 Radhiyallahu anhum wote na wale wote waliosilimu, mpaka wanaousoma Uislamu leo lihadha lidin lilislam, Islam amani ya moyo, Islam raha ya akili, hekima ya akili, Uislam afya ya mwili. Mpaka leo saumu kuanzia faradhi mpaka sunna, wataalamu wa afya wanatuambia tuwe tunafunga saumu. Wanafundishana kufunga saumu ili wapate afya. Saumu inaua kansa, saumu inapunguza au inaondoa diabeti, saumu inaondoa magonjwa ya rheumatism, saumu inaondoa magonjwa ya mifupa, ya nyama, ya cholesterol ambazo ni mafuta tunakula sana, tunakunywa sana. Alzheimer haimpati mtu wa saumu, Parkinsoni, maradhi yote ambayo hayana dawa. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya. Sifa zote ni zake Allah tabaraka wa taala, yule aliyetuongoza kuwa Waislamu, na tulikuwa hatuwezi kuongoka hadi atuongoze. Kwa hiyo hapa tuko na privilege, tuko na thamani, tuko na jambo ambalo halipatikani katika watu wengine, kuongozwa na Mola wao Allah jalla jalalu. Sisi tunajivunia Allah tabaraka wa taala. Mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashinda makafiri wale, wanasema wanajivunia Allah wao. Naam, wanajivunia Allah wao, na ndio maana wanatushinda vita. Mpaka Rum, Empire Romain, wale wa Emperor walikuwa wanasema hawa watu hawatushindi kwa wingi, hawatushindi kwa nguvu zao, watatushinda, watatutawala kwa sababu ya Mwenyezi Mungu wao yuko pamoja nao, na ndiye yule Allah wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, mwenye nguvu zote. Wa usalli wa usallim ala almabuthi rahmatan lil alamin, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehma na amani nyingi kwa mpenzi wake na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, Mtume Muhammadin, tuseme sallallahu alaihi wasallama. Usiwi bakhili wewe ukakosa kuombewa na yeye siku ya matatizo. Ukisema sallallahu alaihi wasallama, Allah anamrudishia roho yake, anakujibia na wewe upate sallallahu alaihi alaika, sallallahu wa baraka alaika wa alaiki wa alaiha wa alaikum wa alaina. Rehma ni nyingi, fadhila ni nyingi, starehe ni nyingi. Muda umetuishia. Tulikuwa tuanze saa 12, kibinadamu tumeanza saa 2 na zaidi. Lakini jambo la muhimu, ninawaomba viongozi hawa ambao wamesema hapa, tunasikitika. Ndio kibinadamu lazima mtu anapofanya kazi ya kuita watu kwa jambo ambalo anahisi ni la kheri, anapendelea aone watu wamefurika. Hiyo ni tamaa, ni hamu ya kibinadamu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, hivi mnajua kwamba mashimo ya motoni na viwanja vya peponi ni wapi patakuwa viumbe wengi? Naomba Waislamu munijibu. Mashimo ya motoni na bustani starehe za peponi, ni wapi palipokuwa na starehe na ni wapi patakuwa na viumbe wengi? Minal jinnati wan nasi. Motoni, shimo halina upana wa starehe, bustani ni upana. Kila mmoja hapa akaenda kununua parcel Burundi au Rwanda au popote pale, anatafuta parcel kubwa kubwa, atajenga nyumba kubwa, ataweka jardin kubwa, ataweka piscine kubwa, anapanuka. Kama ingeliwezekana wewe kununua Burundi peke yako ungefanya, si ndio? Si ndio? Lakini haiwezekani.
Sasa peponi kwa mtu wa mwisho atakayetoka katika moto wa Jahannam, kisha adhibiwa ile mbaya sana. Kwa sekonde moja ya Jahannam inakustawisha starehe za miaka 50. Watu wanacheza na Jahannam. Tunaona katika marezo yote Waislamu wamekuwa watu wabaya sana, sio wote, la astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Waislamu wengi wanapenda sana dunia ya shetani, ama amezidia kule, watoto wanavuliwa nguo kwenye Instagramu, kwenye nini. Yani Waislamu, watoto wa Kiislamu, wanawake na wanaume wamekuwa ndio wanamsaidia shetani kuchukua watu kupeleka katika Jahannam. Na hili ni tatizo, na wakati wao unasema la ilaha la, mambo hayakubaliani. Mimi nawaomba wavumilie. Siri ya kufaulu katika kila kazi ni mambo mawili. Kazi ni nzuri, inafanywa vizuri. Kama ni nzuri, wewe mzuri, imepangwa vizuri. La pili, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu hakuna anaweza kuwatoa chochote au kuwatia chochote katika nyoyo zao ila Allah. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, ya muqallibal qulubi, wewe mwenye kugeuza nyoyo. Mara mtu alikuwa mcha Mungu kidogo amekuwa shaitani mkubwa, yule alikuwa shaitani mkubwa amekuwa ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika, thabbit qulubana ala taatika, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala taatika. Ewe mwenye kugeuza nyoyo, zithibitishe nyoyo zetu katika dini yako, katika kukutii, katika kukuabudu. Kwa hiyo haya yanafanywa leo bado yangali mabichi. Tunawashukuru sana na wakina dada waliopika wakaemea wakapika hivyo watapakua. Tunashukuru kina kaka waliowaachia wake zao kupika na kujitolea kulala pamoja, hawana raha usiku na mchana, si kwa ajili wasifiwe, bali kwa ajili ya furaha ya Laidi. Na furaha ya Laidi ni kwa ajili ya generation hii ambayo inakuwa ili iwe ni generation ya la ilaha illa Allah. Msioni wakina mama wengine wanavaa vibaya, wana mambo ya kumwasi Allah. Wengi wengi wana imani hao. Na wakina kaka wengine sana sana wako kwenye marezo sosio hapa, hawalali mpaka asubuhi, wako tu wanachati huku na huku, hawamalizi. Fitna moja katika maisha ya dunia na mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni kummaliza mtu. Mtu akishamalizika ulimwengu umekwisha. Sasa bado silaha kubwa kubwa zigongane, zitukute tuko tu saa 8 za usiku kwenye tunachati. Bomu litaanguka Ufaransa, linasambua Ufaransa yote. Utafufukaje wewe? Badala kwamba ile time ilikuwa ni ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, zile raka zako tatu na witri, umlilie Mola wako, hujalia. Kuna watu hawajalia kwa ajili ya kumwogopa Allah, pamoja na madhambi ya sawa sawa na milima, hawajalia dakika moja kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria sasa, unakuja yaum alqiyamati hauna chochote, na umeshaambiwa, umeambiwa, zumu nyingi, madrasa nyingi, mawaidha mengi. Niambie, kosa kubwa tuko nalo, mimi kama mzee wa hapa Ulaya, sio Belgike, nimekuja kabla yao watu wa nyumbani. Allah amenipa fitna hiyo, nikaacha shughuli zangu za kutafuta noti, sina noti, miaka 30 niko hapa Ulaya kwa ajili ya hizi kondoo za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sikusema kwamba nimefanikiwa. Nimetembea Ulaya yote pale nilipoitwa kwenda kuanzisha makundi ya la ilaha kama haya. Sio rahisi. Shetani na nafsi na dunia ni maadui watatu wa mtu mmoja. Ukiangalia mbele adui, ukiangalia nyuma adui, ukiangalia kushoto adui, ukiangalia kulia adui. Sio rahisi. Hapa Ulaya watu wanapata pesa, na mtu akiwa na pesa ya kula na ya kuweka, ile ya kuweka haitumikishi fi sabilillahi, bali fi sabili shahawatihi, anatumikisha kwa ajili ya matamanio ya nafsi yake.
Na tulikuja hatuna chochote, tutarudia tuviache. Lakini tutaulizwa hizo pesa tulizipata vipi na tulizitumikisha namna gani? Kwa hiyo leo ni siku ya waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulubi. Ni moja katika siku ambazo zinatuweka pamoja umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usio ni umma tu wa kujibanabana tu, ibada tu, swala tu. Kuna siku ya kutia kasida, watu wanapiga rika, watu wanapiga dufu, watu wanazungumza mawaidha na kila kitu, watoto wanacheza. Hizi ni moja katika shaira. Shaira manake ni situation inamfanya mtu atetemeke, apatwe na mwili wa kusisimka. Ndio maana ya ibada zote na ikiwemo sikukuu katika Uislamu wetu. Waislamu, nakutaka ni radhi, siwagi nazungumza ninakaa. Yani nikizungumza nakaa nahisi ninalala, na wale nawaambia wamesinzia. Lakini tukiwa tunatizamana hivi tunachangamka. Kina mama, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema alipotoka kule mbinguni, aliwaambia wanawake wa Madina, toweni sadaka sana, pana kununua mabubu sana, pana kununua simu mbaya zile za elfu nzima nzima ya euro 5G sasa zinakuja kuingia mpaka ndani ya nyoyo za watu 5G. Kina mama na kina baba pia, kina baba wanafanya mabakhili au hawana hela, sawa, lakini kila aliyekuwa na hela anunue pepo. Kaa nyumbani kwako, funga simu yako, funga televisheni yako, funga milango yako, chumbani kwako, kumbuka madhambi yako, kwa sababu huna madhambi. Kama huna basi subiri uende peponi. Lakini ukijijua ulikwisha kumkosea Mwenyezi Mungu madhambi makubwa na madogo, miaka 20, 30, 40, 50, 60, hebu piga hesabu sasa, ukifa sasa hivi huko mbele yako kuna nini katika starehe ambazo unazitaraji? Shughulikieni haya. Wale wasiokuja katika sherehe za dini, kokoteni kanzu, kokoteni makravati yao. Na wetu wengi walevi, wanaume kwa wanawake, wanakwenda kwenye sherehe za ndoa zinageuka sherehe za madhambi, wanakwenda kwenye sherehe za vichenipate au sherehe za maanniversary, badala ya kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafurahia siku zako kupungua za hapa ardhini. Unawaita watu, jamani, mimi ninafanya anniversary, waje wafurahie kupungua kwako. Yani unaondoka duniani unakaribia kaburi. Sijui kama tunaelewana katika matamko. Una miaka 50, je, una starehe kama za kijana wa miaka 20? Unaweza ukaruka ukuta tena? Miaka 60, unafurahi miaka 60. Je, hizi mvi ni starehe au ni matatizo yako mwilini? Macho hayaoni vizuri, eh? Tunayarudisha kwa Mwenyezi Mungu, yanarudi. Masikio hayarudi, kuna kwa mapare. Meno yanapukuchika, hakuna tena nguvu za kushika jino. Na wewe jana ulikuwa unaswaki saa nzima kwenye kioo, ukija ukicheka mbele ya watu wanasema mashallah, meno mazuri yamepanga vizuri. Lakini leo ukifikisha nafasi jino limeondoka, halirudi tena, hakuna spare part ya jino. Hata wakibandika wanaona ni jino la kubandika. Tunaenda kwa Allah, bali tunasahaushwa na shetani na matamanio duniani kwamba bado tungali duniani. Dunia si yetu, tukipenda si kwetu, tusipende si kwetu. Na lau kama ingeliwezekana watu kudumu katika ardhi hii, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wangelikuwa ndio wapenzi. Kwa hiyo nakuombeni kila mmoja aikae nyumbani kwake, aweke vitu vyote vya dunia pembeni, aiangalie nafsi yake, azungumze na nafsi yake. Lia kwa madhambi yako, jicho lililolia kwa kumwogopa Allah. Mtume wetu Muhammadin alisema jicho hilo halitopatwa na moto wa Jahannam. Wengi hapa tunalia kwa kupoteza wapenzi, wanawake waliopoteza waume wapenzi, wanaume waliopoteza wanawake, tuliopoteza wa baba na wamama na watoto na marafiki, tulipoteza kazi, Tulipoteza noti, tukapoteza mashamba, majumba yamepigwa na Tanganyika kule, Tanganyika imeangusha, tumelia. Tunalizwa na udongo. Na hatujililii sisi wenyewe tutakapokwenda kuwa udongo na tukafufuka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hatuna kitu. Hao ndio watu wanaitwa muflisuna. Muflisuna yani hatuna chochote. Tulikuwa na mali za kutuingiza peponi. Wengi hapa wana hela za kwenda Maka lakini hawaendi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayekufa ana uwezo wa kwenda hija amekufa na hakwenda, amekufa maiti ya kijinga, maiti ya kikafiri. Maana yake huyu ingeliwezekana hata kumswalia hatumswalii, kumkosha hatumkoshe huyu. Hivyo hivyo swala tano, hivyo hivyo zaka, hivyo hivyo ibada zingine zote. Muda ni mfupi, tumesema tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuongozee watoto zetu, atuongoze na sisi wenyewe, atuongozee wale wanaosimama mbele yetu kutushughulikia, atupe nyoyo za subra na mapenzi na ushirikiano katika yale yanayomridhisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za mwisho wa siku hii. Siku za kiyama zinasogelea, siku ya kiyama inasogelea, atukinge na fitna siku hiyo, atukinge na mashaitani katika watu na majini, atukinge na nafsi zetu zinazotuamrisha maovu, atukinge na marafiki na ndugu na wake na waume wabaya na watoto wabaya, kisa fitna iko kote. Atukinge na pesa za haramu, za drug, za bangi, za wizi, dhulma, madili ya uongo. Allah atukinge na kila shari. Allah atunusuru na wale wanaotupiga vita. Allah atupe katika nchi hii ya Ufaransa na Europe Waislamu wazuri kama hawa ambao wako wanapambana. Mapambano ni mpaka kufa, hapana kuchoka, hapana kukimbia. Wa sallallahu wasallam wa barak ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Kabisa natoka Sheikh.
Ndio kazi.
Mashaallah, Allah kubariki sana.
Kuzuia za dakika mgami siwaambii.
Naam. Waislamu nadhani mmemsikia Sheikh usia wake mashaallah. Mmemsikia usia wake, hasa amehusia kwa wakina mama wapunguze kununua mabazin, anasema zile bazin na zile masimu za elfu elfu zile mashaallah. Watu kununua pepo inshallah. Na wale wanaume inshallah pia nakugusia wanawake peke yake, maana na amegusa sehemu zote inshallah. Na wanaume ambao mabahili inshallah jaribu waachie mkono inshallah. Kwa hiyo usia tumeupata Waislamu. Inshallah tunaomba kijana wetu kwenye dakika 10 tunaandaa masala ya mazingira ya kule jikoni na kuswali, kwa sababu shehe tumezungumza naye hapa kwa ajili ya swala ya magharibi la isha hapa kwetu ni saa 5 nadhani na nusu na dakika kama 9. Kwa hiyo tutaandaa inshallah mazingira ya swala na huko jikoni pia vile vile inshallah tuna kama dakika 10 15. Kwa hiyo kwa sababu leo kama alivyosema shekhe ni siku ya furaha. Siku ya furaha, siku ya kuzungumza, siku ya kusikia Qur'ani, siku ya mawaidha, siku ya kulisha nafsi chakula chake. Kwa hiyo inshallah kwenye hizi dakika 10 tumuite kijana wetu tena inshallah Sheikh Hamisi atuburudishe inshallah kwa Qur'ani, kwa sababu ndio chakula cha nafsi hicho, kwa ajili ya kuvuta dakika 10 dakika 5 tuweze kuandaa huko, alafu tutakupeni taarifa insha Allah. Naam, tunakuombeni wanawake muweze kupunguza kidogo kelele ya watoto, muwapunguzishe kelele inshallah. Wakijalia inshallah wapeni maziwa inshallah watoto.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. صدق الله. صدق.